Nafahamika kama Heart of the Lion, in short wananiita Heart, kutoka Bunge la Mwananchi Jacaranda. Na chenye nataka niongee, nataka unajua kwenye kimetendeka Kasarani leo. Tumeona Gachagua leo, vijana wamefukuza Gachagua, wamepiga gari yake na mawe, wamemfukuza.
Ndo hawa sisi, ndo hawa sisi tumempiga.
Maana unaona ndio hao. So kwa hivyo ile kitu sisi tunasema hivi, unajua ground, watu saa hii wanataka mtu mwenye ako na ajenda ya vile Mkenya atasaidika, sio kama vile Gachagua kila akienda kanisani amefanya nyumba ya Mungu kuwa madhabahu ya siasa, na ndio unaona Gachagua anakimbizwa. Tuliona hivi majuzi Gachagua alikimbizwa Nyeri, vijana wakamwambia asikuje kuongea hapo kumdisrespect Mheshimiwa Rais Ruto. Na mimi hiyo kitu mimi nasema sahi, hakika sahi vijana wanaona mbele na vijana sasa. Sahi mimi nataka nishukuru vijana, hata chenye kimetendeka leo Kasarani, Gachagua ameshachosha Wakenya na sana sana vijana, maana Gachagua alikuwa anafikiri yeye akiendelea kupiga mdomo na uchochezi na kutaka Wakenya wapigane, ati sasa watamsupport. Saa hii sisi tumesha kujua Gachagua nia yako ni nini. Unatafuta kitu inaitwa sympathy, na hiyo ndo unatafuta. Unatafuta kuona ati usikuwa umenyamaza, ati ionekane bado unaongea. Kwa hivyo mi nasema hivi, Mheshimiwa Gachagua, na mwenyewe umeona, maana wewe ndo umekuwa mchochezi, ukachochea watu wa mlima ati Mheshimiwa Rais Ruto akienda mlima alipishwe. Hiyo ndo wewe ndo ulisema akienda mlima watu wakule. Kumaanisha Mheshimiwa Gachagua, wewe yako si siasa, yako ni roho mbaya. Uko na roho mbaya. Wewe unaingiza wanamlima kwenye jiko la makaa waungue, na itakapofika 2027 wakati msaada hautaenda kwa watu wa mlima, watakulaumu wewe, maana wewe ndo mmoja ambaye unaingiza wanamlima ndani ya jiko la makaa, na ndo unaona wamekasirika na wewe, ndo unaona wanakuja wanakupiga hata mpaka wanakupiga mpaka wamepiga mpaka magari zako, wamekukimbiza. Na mimi nimeona kweli Mkenya sahii amefika mahali yeye sasa ameshajua wewe si kiongozi. Ukiangalia Mheshimiwa Gachagua, wewe ulikuwa umezoea vitu vya bure, ulikuwa umezoea nyumba unalipiwa na serikali, fuel unawekewa gari yako na serikali, umepatiwa matenda za mamilioni. Wewe Gachagua, tunakuuliza sasa, saa hii wewe ndo sasa umekuwa ati sasa kila mahali ukienda unahubiri Ruto kama Biblia, unahubiri Ruto kama praise and worship, unahubiri Ruto kama scripture. Yaani umefanya Ruto saa hii kuwa ni bibi, umefanya Ruto saa hii kuwa ni mahubiri.
Unaweza ungepita tu hapo mbele.
Na ndio unaona Mkenya amechoka na wewe, na Mkenya amechoka na kutenganisha kwako. Kwa hivyo mimi nakwambia Mheshimiwa Gachagua, saa it is high time whether unyamaze ama Wakenya watakunyamazisha. Saa hii si serikali, ni Wakenya wenyewe sasa. Ni Wakenya wenye sasa wameona umekuwa mchochezi. Tulikuona Mheshimiwa Gachagua ukakuja ukasema mambo inaitwa ngema.
Hai.
Ulikuwa unataka kutenganisha wana Nairobi. Wana Nairobi ni metropolitan. Tunaishi Mkikuyu, tunaishi Mluya, tunaishi Mjaluo, tunaishi Mkamba. Sisi tunaheshimiana, tunajua shida zetu sisi wenyewe, tunajua vile tunabustiana wenyewe. Lakini wewe ati unatoka huko unakuja kusema, unakuja kuleta kitu inaitwa gema. Gema hiyo ni kutaka kutenganisha makabila zingine. Kwa hivyo sisi tunakwambia Mheshimiwa Gachagua, saa hii kama hutanyamaza, vijana watakunyamazisha. Na umeona leo chenye kimetendeka Kasarani, na bado mpaka utanyamaza, maana sisi hatutaki mtu ambaye ni mchochezi, mtu ambaye anataka Wakenya wananchi wa Kenya wamwage damu. Unataka vita vya kila mara, unataka uhasama, unataka watu ni kupigana kila mara. Hii kitu tumekataa, na tunasema sisi kama vijana hatutakubali mchochezi akuje katikati yetu, akuje katikati yetu. Kwa hivyo mimi nasema hivi, ninafurahia sana na chenye kilitendeka jana tuliona Kiambu, na hii yote ni wewe Mheshimiwa Gachagua unahusika. Wewe ndo ulisababisha jana chenye Ruto alifanyiwa Kiambu, na ndo unapata what you planned what you sow. Sasa hii ni tit for tat, unanipiga kofi na kupiga kofi. Hiyo ndo kitu iko. Jana wewe ndo umechochea vijana Kiambu waweze kumweko ni Mheshimiwa Rais Ruto, Waweze kusema Ruto must go. Yote ni kazi yako. Na leo wakajua, oh, umetendea Ruto jana, leo na wewe umetendewa na bado utaishi kutendewa. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, hii Kenya mahali tumefika, hatutaki mchochezi, hatutaki yule anakuja kututenganisha kwa msingi wa ukabila. Sisi hatutaki. Tunataka kukaa kama Wakenya, tunataka kukaa kama wana Nairobi, tunataka kuinuana. Huyu akiwa chini unamuinua, huyu akiwa na shida tunashikana, tunamsaidia. Kwa hivyo wewe mchochezi ambao unakuja kuchochea watu haitakubalika. Mimi nikikuangalia Mheshimiwa Gachagua, wewe ni mtu uko na mabiashara na bwana, instead ya kupatia vijana hawa ambayo unawatumia, siwaeke kwa makampuni zako. Uko na mahoteli Gachagua, uko na makampuni, uko na mabiashara mbalimbali. Kama ingekuwa ni kusaidia vijana, ungewaweka wengine manager kwa kampuni zako waweze kurun kampuni zako. Kwa hivyo mimi nasema nyinyi vijana ambaye Mheshimiwa Gachagua anawarushia shilingi 200, anawarushia shilingi 500, ananunua ili muende mnunue mabangi, muende mnunue mihadarati, muende mkakunywe pombe, muende kufuruga mkutano wa Mheshimiwa Rais Ruto. Mimi nasema nyinyi, shame on you. Mnafaa mjifikirie, mnafaa mjifikirie, sio mnafanya kitu ati kwa sababu mmeambiwa. Kwa hivyo mimi ile kitu nikimalizia nasema hivi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kama hautanyamaza utanyamazishwa, na sio serikali, ni hao wananchi tu hawa wamesha kuchoka. Asante.